Name, my blessed name. Umesha manage na maji? Ah. Sasa hii chakula ukiweka hivyo zitamwaga. Tuchukue magunia tuweke chini. So unaona the feet are so nice. Alafu umeweka mingi mama yangu. Kama hii peleka huko ndani so that huko tutafagia. Na kuna kuku ziko kule ndani. Ingisha kule ndani weke mawe. So that hii gunia iwekwe chini yake. Chini ya hiyo nini? Hii moja. Na unajua hii inashibishanga. So hakuna haja nilete ile ilikuwa. Umemwaga hiyo mchanga wapi? Ungemwaga huko?
Ile zimemwaga
kule. Mwaga huku. Sasa hii tukiziwekea tulete na mahindi tuweke, zitashiba haraka. Unaona hapa hata hakuna yenye inataka kutoka nje. Good morning. Good morning, honey. Honey boy. Okay, na maji sasa, maji kwa wingi, maji safi. Hiyo yote tunamwaga shambani. Wekanisha pamoja, leta hiyo ingine. Alafu maji tu unatoa hapa hii ya mvua. Hapa. So safisha, zisafishe kwanza hizo macontainer. Chukua, chota maji na ndoo, uende nayo hapo ndani, ujaze jaze kila kitu. Maji tunafaa kuweka kila mahali. So, good morning guys. We feed animals or the chicken, the poultry first. And then we start. I'm telling you, it's a beautiful morning, a blessed morning, but it's very, very busy. Hata hii huko mwana ucheri chini. Ngendo kingo tumeka hiyo mwiko. Alafu nahitaji hii jug. So we're gonna make soap. I don't know. I don't know what we do. My network is not networking. Mvua ama mimi nasikia vibaya. I'm feeling like it's gonna rain something. So we're gonna make, let me show you some detergents. I'm having a lot to do because of the day. Jose! Jose kanaenda church ama bado? We're doing like this. You know this, I want to show you what I'm going to do. These are fabric softeners. So I'm gonna remove them. Nahitaji kisu. Kisu. Kuna kisu hapo? Hii kamba inaweza hangiwa mahali hata hivi. Inaweza weka hapa ndani. Sasa sijui ni mwiko tutatumia, nini tutatumia. We'll have to look for something. So we are going to make a fabric softener. Let me show you. I don't know. Good morning, my lovely, blessed people. Guys, it is not easy. This work, you see someone doing this work, appreciate them. Where, setting the cameras, rolling them. It's not easy. Yeah, I want to teach you how to make different things. So today we're gonna make a fabric softener, which is Downy, Jik, the liquid soap, and also what is that? Kero. We have what we call Kero. Yeah, just woke up and then here it is. Yeah, Facebook mkiringa na wachanisha huko mimi. Mimi sahii sitaki mchezo. Facebook nyinyi, sitaki mchezo. Wapembeleza hapa. Yeah. So we're gonna do this. Oh. So this is even Harpic. We have Harpic. I don't know, we start with Harpic. So this one is for how many liters? Oh, watu jamani. Walinikia hata wakunikumbusha. Harpic ilikuwa ya 5 liters. This is Harpic. Yeah. The products for Harpic. You know, these are Harpic. I don't know, can we do the Harpic thing? This is Harpic. Sasa hapa hawajanibamba. Nilikuwa nimesema niekewe kila lebo nijue ni nini. And we have, oh, this.
And this is niliwaambia. This is Downy. Everything has its own perfume. Yeah. Sta-Soft Flakes. Yeah. So this one, this is the only one which we use hot water, you know. Yeah. So everything we put it in on its own so that I will show you how we put it, how we do it, you know. And then there is another one. Also, when you buy these items, make sure you remind them to label them, because sometimes where this is soap, others have a lot of ingredients. See this? So you have to find salt. Okay. This is soap. Soap takes a lot of products, you know. If you're not keen, you might be messing up. I want to show you. And also, whenever you're making them, make sure you are on somewhere where there is a, how can I say? This is a shampoo. Oh, this is shampoo. This is 10 liters shampoo. So I'm gonna put everything everywhere where it's needed so that I can't confuse. Oh my God, this was the one which was peeling. If you have these things at home, it is easy for you, and they're long lasting, and they're like the quantity. Here we are speaking of the quantity and the quality. You can make it by yourself. Now this is what? Oh my God, there is something is spilled. Number 3. Now this is the soap item. Oh my God, why was it full? Kuna chumvi. Sasa hii hata hawakuandika. You have the salt, you have the color. This is now the soap liquid, liquid soap. 1, 2, 3, 4. I don't know which one we start from. I'll have to show you from here. So we have Harpic, Sta-Soft, we have a shampoo, and we have the liquid soap. So 1, 2, 3, 4. Yeah. We need water. Maji yenye tunahitaji sijui ni before nipike niwekea maji ya Sta-Soft peke yake. And I think it's 5 liters. Ile tu nitahitaji maji moto. Hata si ati choma, warm. Maji unaweza toa hata huko. Maji yote si bora hiyo ni ya mvua. Si ni ya mvua but so I think I'm gonna remove this one. Nimeona hiyo maji ya mvua ina distill haraka like eh? Haina shida. Uzuri wake nimependa hiyo maji, unajua ina dissolve. Iko sawa kabisa. And then we will wash clothes. I have some clothes to wash. So I'm taking advantage of that. The soap I'm going to make, all the residues, we're gonna use it to clean clothes, blankets. Hapo nisha, oh. Ukigeuza tu, unageuza mara moja uchote. Maji ni inakuwa. So I'm using a bucket. I think I should use a bucket which is a little bit this way. But also I need to pour it. So what we need is the one something to stir like this. Kra, Kralita, Kra, leo umesema ulale. And we needed 5 liters. This is what? I'll start with what is 5 liters. Inakuanga 5 liters, Doreen?
Yeah.
Hii.
Inakaa kama 5.
Unajua tunafaa exact.
4 point.
Haiwezi kuwa 5. Ama tulete ile kibuyu tu ya 5 liters.
Hii ni 1.5.
Leta tu ile kibuyu ya sabuni ya maji. And then na kibuyu ingine ya 10 liters yenye iko empty because We have 10 liters, 5 liters, 5. Yeah. Hii ni 20 liters. Hii nayo ni 20 liters. So kibuyu ya 20 liters nafikiria tutatumia ile ndoo.
Kibuyu iko kwa
Ndoo ndio ile 20 liters. So sijui nianzie basi sabuni because already maji tuko nayo 20 liters. And then next tukuje hii Harpic hii.
Unapack wapi?
That's why umeona nilitia vitu ngapi? Nne.
Hapo juu.
Tukishazitengeneza, unajua zinafaa kudistill, zikae tu chini zitulie. Vibuyu nilikuwa naleta, sijui ni kama alikuwa akipeana arudishe. But tutapata hapo ziko kwa kina nani, kwa scripts hatuwezi kosa.
Hazina mafuta.
Hata zikiwa na mafuta tunaosha tu. That is the beauty about it. So I'm just trying to calculate, guys. So I will start with soap or yeah, liquid soap because the water already is here. We have the water and the bucket is here. Oh, it is here. Hey, hey, mama. I hope hii maji itatosha hii ndoo. I want to use this bucket because I want to see the exact content. Because you have to leave it to distill, like to cool down. Can I say cool down or what? Haya, kumbe hutu tundoo twingine ni tudogo. Hiyo kibuyu iko ndani ya sabuni ndio utaleta 5 liters. I have to bring more water. Mama, mama, baby girl, nani? Ni nani baby? Let me bring water. Baby, baby girl, baby girl, Abi, Abi, Abi. Yes, mama. Good morning. Mama, mama, mama Sita, baby girl. Oh my God, this one has to be sieved. So we start with the one for soap because hey, hey, ee, ee, nani, nani, baby, mama, mama. The only thing which I will put a little bit less is the perfume. So now I need something. We call it mwiko. We can use this one. It's kind of heavy. Maybe I do this. Yes. This is what I'm gonna use. Good morning, good morning, babysitter. So we have, I don't know, is the lighting okay? I don't know. We have the soap here. Oh, the salt. We start with the salt. You put the salt. Oh. Remember these things, once you use them, you dump them because we have children around here. And we have this. Oh, this is jik. Why did they put jik inside me here? I had bought jik. Oh, they were 5 items. So this is jik. And we have this. Baby girl. Abby. Abby. This acts like fire. Sijui kuja unisaidie kunini ni koroga nikiweka. Naona ni moto. Koroga, njoo unisaidie kukoroga. Oh my God. You know it's like fire, guys.
Kukoroga mimi nikiweka. Unaona venye nafanya? Alafu huwezi tengenezea kwa nyumba. Ndio. Hii nikitengeneza kwa mkono ikiwa hivi. Hivyo ndio inakuanga. Baby. Hiyo ni 20 liters. So marashi ndio itakuwa ya mwisho na color. Whenever you're making these items, you don't Mama, hivyo ndio inafaa ikuwe thick. Ni mwiko si kupata nayo. Ndio mjue ikuwe very strong. So mtu unaenda ukiongeza hii maji exact, that's why we need to have the exact measurement of water ready. You know how heavy it is? Na hivyo kuna hatujaweka color na perfume. But they have to be seven. I don't know how did they put less. One, two, one, two, three, four, five, six. They usually have to be seven or eight components. Next time tunatafuta nini kamwiko, ama ukiona hiyo ni ngumu, unatafuta kitu iko less, kama kuna mti nyepesi mahali around. Ndio nilikuwa natafuta yenye itakuchosha. So guys, I'm trying to remove the extra components inside here. Ooh, the brown item, you need to be careful about it. Hiyo inakaa nyepesi, but how will it take you? Wewe ndio utaangalia. Umerusha chini bado ungeiweka mahali. Sawa. Hiyo ina uchovu, uumivu. Good morning. We are making liquid soap. Yeah, homemade liquid soap. Once you make it, you need to leave it like 30 minutes. Let me try to kusuza hapa. So she's making what is remaining. It is the color and the perfume. These are the last things I will put. For now, I want it to, until the water is 20 liters. You use cold water for the soap. The only thing you use hot water is Downy or Sta-Soft, or we call it Cuddles, So Soft, you know, that is what you use. So now I'm also going to look for the containers. Also, this bottle is gonna serve me. So whenever I will be passing and finding these water bottles, whenever we have celebrations, I'll be picking this, because the soap, we start selling it from 30 shillings, that is 30 cents. Jik, Downy, it goes 100 shillings from this. This is five and 300 liters, 300 ml. But be careful about this chemical, they don't get into your hand. More so like the brown one, which is like Kero. By the way, Kero waliniwekea iko wapi? Niliwaambia waniwekee Kero. But Good morning to you. Hiyo ndio catalyst, ndio hiyo moto, ndio uliona nilimix na chumvi ikakuwa kama moto. You don't joke that. Hizi chupa zitaoshwa vizuri. So here, because it's home, people around here usually use these soaps. And when you make it, make sure that it's quality, because it's gonna bring you the customers and then the long lasting way. Instead of going nowadays, things in the supermarket, the shops are very expensive. So once you buy this, it's very cheaper, economic, and then resourceful. So that is why I urge, like all ladies, we have us ladies who are housewives, you can make this and sell. You'll be making your own money. At least you'll be supporting your spouse, your friend, whom you are staying with, your colleague. And this I want to show my baby girl. When she comes out of the house, then she will do that. Because let me tell you guys, this is what I've been selling for the longest time. Sasa niambie, na nakumbuka tumeweka maji ni 20 liters. Na maji unaona hatujafanya nini? Hatujaweka hii maji yote inafaa ingia hapa. Si unajua ni 20 liters. Tuko na besheni kubwa. Usimwage, usimwage, usimwage. Sasa inabidi tuiache idistill. We need to make it 20 liters. Exact this water should be here. Hii maji ni ya kutosha hapa. Hii ni poa. Nijue the quality. So we should be ile besheni mtoto anakalia iko 20 liters. Ah, ya, si ni kubwa, ni kubwa, si ndio? Eh, ni kubwa. Ona hiyo maji nafikiri imekuwa warm. Sasa tunatengeneza Star Soft for next. Ndio tengeneze Harpic and then Jik iko hapa. Jik, we have it. You know. Jik, I asked for how many liters? That was how liters? 5 liters? Even I don't remember. Yeah. Baby girl, mama, mama. So you see, if you don't put the content of the required water, you will never know, because like now you see it has formed a form, but it's not exactly the exact amount. I have to make sure this water goes here because it's 20 liters. And we have Jik or Clorox. Jik. Haijakuwa warm. Ikikuwa tu warm, si hata ama moto tu bure. Amejifanyia nini? So I'm trying to remove the extra content. I don't know how I can show you guys. Doing filming and doing the exact thing isn't easy. You know? So while we are making them, let me remove this plate for the dogs here. So you see, we are making them the soap liquids and then we do the rest. Tunahitaji chome kabisa. Oh my goodness. Hata tulisahau kulikuwa na pipe hapa. Ningefanya vizuri sana.
Blada mahali. Mama alikuwa amesema blada tuchome. Zikimbishe hizo vitu. Kama ziko, we need to put them kwa moto. Na chupa mzee mzee, za plastic, za maziwa. Zikimbishe away. Woo. So that one is almost done. Now I'm trying to boil water for Downy, because Downy you have to make water hot because it's kind of quick. Yeah, the Downy I have to make it. Guys, please kindly, oh my God, support our channel by being a member. You see how thick it is? This is how thick it is. So from here, because this, you see, this is the beauty about this product. And then you can form extra from here. You see, this is water. It has to be 20 liters, remember? Oh, povu jamani. I don't know, should I divide it? But no. In fact, this water has to be full. That is why you see me insisting. So I need to bring besheni. Sijui ni hiyo besheni italetwa basi. For the meantime, niekele juu sabuni ni 20 liters. And then zingine nitaweka nini? And it will take like, is it 30 minutes? 30 minutes to 1 hour? Yeah. So for Jik, you just only add water. Nilimwambia 250, which means, hebu nitaangalia hapo. Niangalie ni 5 liter ama ni nini? Ama karatasi niweka bag gani? So the beauty about these things, you see like now it is having soapy, soapy items. What I'll do, I'll put them aside and then I'll use different, can you call a can or a jerry can. I wash them, I rinse them out, and I'll be making extra soap. That's the beauty about this product. Extra soap. So there is an added advantage in making this kind of soap. Oh my goodness. So here it's time to add the color. Look how thick it is, how thick it is. Please don't take advantage of these things and put more water. If you put the exact content, the better for you, for your clients. Your clients won't run away, you know. So I asked you, was it blue or green this time round? I think it's blue. Yeah, so that is the color. Yeah, if you want, you can remain the color. You can put it somewhere, because I'll be making now and then. Yeah. Hiyo itatosha kweli? Hata inakaa 20 liters. Ama inaweza kutosha. Si ni kuweka tu tunaiweka na distill. Oh my God, the bucket. Besheni ile ilikuwa ya green nimeona Moino. Kwani ilipasuka? Si basi ilete tu. Nisaidie hiyo juu hiyo. Eh? Iko, si niliona iko kwa meza. So that niweke wakati zitapoa tutanini, tutapata kwa 20 vibuyu, tukipata 5 liters, 2 liters, 10 liters. And then tupaki ingine kwa 10 liters moja. And then yenye inabaki kwa nini? Tutaweka kwa ile yenye inabaki kwa mtungi, tunasuza, like we rinse it out, we put in our own jerrycan. That is the beauty of making soap detergent. You see, the color is changing. So the beauty about this, after I make all this, once I'll be rinsing out these buckets, I'll get extra soap. I can wash in a day all household items, maybe 1 or 2 days. Oh my God, kwani maji mingi hapo ndani. Because I want to use it later for maybe another project. So we usually sell this. We sell them within here. Yeah. The liquid soap is so nice. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. You can support by super chatting, by being A member. In the membership, yeah, also you can support. You see how thick it is? This is how thick my sabun is. This is sabun. As I told you, this is the simplest kind of business you can start. The simplest. So this, if you have $5, you are good to go. $5 to $6, you can make 20 liters of soap. 5 liters goes at 300 shillings. That's $3, you know. And then that is 5 liters. The next 5 liters, you make the $3 and $3 again. How much is that, guys? Hey, let me tell you. Money, money, money. The problem is those people walk around. If you are flexible, like now I'm a YouTuber, I'll be carrying some soap within me when making maybe videos around, and also I'll leave it in a specific point, like here at home, and then I need to have another place. That is where I'm house hunting for the business. Like, you see how thick it is? Look, guys, very thick. And also when I've touched it like this, I have to maybe to hold a cloth to rinse out a cloth which has water. I'm telling you, these clothes which are here, I'm going to wash them without any extra soap, just using all the foam which is in these buckets. Eh, hiyo sasa. Hiyo ndio ilikuwa inahitajika. Sasa kusuza ndio itakuwa shida kwa sababu already nimesha affect ndoo mbili. Hiyo ni sabuni nyingine extra. Hata blanketi mkileta mnaosha tu. So now because already the soap I'm done with it. Sasa chukua ndoo ingine, enda weka ile maji huku ulete. Tunahitaji 10 liters. Inafaa ikuwe exactly 10 liters. So you have to weigh, upime na 10 liters. Don't exceed the amount of the nini. Kibuyu ya 10 liters iko Moino ama hapa iko jikoni? Kibuyu ya 10 liters. Unachukua kibuyu ya 10 liters. So I have some clothes here that I'm going to wash, and there is water in the basins. So I'm trying to rinse out there because I don't want to waste. I don't want to waste. Oh guys, let me show you what your baby girl does after. I told you these are survival tactics. If you are not employed, you're looking for work to be hired. Before you get the job, employ yourself. You see, I want you to see how heavy it is. Ooh, it's like porridge. Ooh, it's like a paste. So it has to be exactly 20 liters. Don't fake. No faking, guys. Already the components are okay, even if I touch it now. Very thick. Make sure the salt is something which is crucial, has mixed fully. I have somewhere I need to go. Guy, hata John sijampigia simu, nani atanipeleka? See? I am not supposed to exceed the water. But I need to rinse out this because I need the buckets. I need to make down, how do you call it? I need to make a, woo! That is it. Look how heavy it is, and in fact I haven't even, so the foam has to settle fully. The foam has to distill, like get settled down. So I'm trying also to create space for this other stuff. Oh. Make sure you don't exceed the water level. So these ones, I'll be rinsing them out. Next is sasa hii ni maji ya kufua jamani. Sasa hizi ndoo nipa kazi. Okay, this is an extra. So now here, because I can leave it to settle or I can put the perfume. Let's assume I'm doing it. Iko aje wapi? Ijaisha na bora mtumiangi Ulete ile za chupa uweke hapo. Iko wapi Downy ya kwanza?
Ndio hii.
Ziko mbili? Kwa mtengeneza 20 liters.
Si wewe ulimwambia.
Si 20, ilikuwa 10 liters. Mama anafanyanga mambo zake. Hey, mix pamoja. Tosha hiyo nini. So you put one spoon. Ilikuwa 10 liters. Shida, ekero okobeka amache 10 liters the reason. Umeona? Yes, exact water. Ilikuwa 10 liters. So I'm putting the perfume, but I don't want to put too much. Haya, ni siweke pamoja kama ni Downy, weka kwa kibuyu moja. Zote.
Hii iko nusu.
Na sasa unaona hii iko sawa? Si iko pink?
Si hata iko pink.
Na ile mbona inakuanga white?
Si ni maybe ni juu ya chupa ile ya juu.
Yeah, sasa unaona sababu?
Ndio hii, ndio hiyo.
Customer akihitaji unamwekea color ya pink, sawa? Yeah. Msio mna nini ile mnatoa huko. Na kuna hapo
But iko na hiyo hiyo, si hiyo ndio ile.
Yeah, it's the same same because the reason as to why ile ni venye iko huko. Ni color inafaa ikuwe pink. So unaona hata chupa niko na pink. Yeah, it's okay. So the perfume is so good. I'm using Sweet Lavender. So kama iko full, it's okay. It's not supposed to be white. Swali yangu iko white. Unaona iko maji.
Iko huko kwa nini, kwa jomba. Ile mwenye maji.
Ati maji. Okay. Nataka 20 liters. Hizi zote zitatafuta 20 liters ziweke. Makosa sana. Kero gokora igo gosaria echiro. Tiga tigokora igo. Isaneka na egento egeke bora equality. Chibesa echio omonto okorosia chigoro chinyinge ne nchiri koba ngiya. Rosia egento equality, ecustomer yago ekonara. So, mi nataka tu kibuyu empty. Na hata si ati ya kutumia, natumia kugawa maji. Ni kibuyu empty nataka tu ya kuweka maji, kupima measurements. So the perfume about the soap here, if someone wants it to be strong, I take this perfume, I add it to them. But you don't need to add too much. If you want, you can put too much. If you want, you can put less. Because there are those people who don't like very strong scent. Yeah, you know, like this. So this, if I pushes were horses, I can put it. There's a room we have. We take to put it there to distill, and then we will be. Sijui hiyo nyumba ingine ufungue hiyo mlango, hiyo room ingine, songesha hiyo meza hivi, hii tuende tuiweke hapo. Maybe nikikuja jioni tutapack, tutakuwa tunapack, sawa? So that tuzitengeneze, tuzipack. Ni meza tu nasongesha kwenda side moja. Tuzitengeneze and then tuzipack, and then hiyo dirisha itakuwa imefunguliwa for aeration, but hata nyumba iko sawa hivi na ventilation. So guys, you see, we've made our soap. So it has to, how can I say, to stay here, like, how can I show you? Let me put it. But the jik and Clorox, I won't hold with hand. You see, I want to show you. Look how thick it is. How thick. Yeah, it's fully, the salt have already dissolved. And there are those which you can't hold with hand. You're not supposed to hold with hand until it is ready. But because this is soap and I mixed all the detergents, very nice. You can see even the component is thick, you know. Yeah. You make sure what you give your client is good, it's fit for the client. Oh. Let me rinse out my hand. I'm trying to remove the soap. Janet Robinson. Janet Robinson, how are you? Good morning. I want to show you. This is how we survive. It's called survival tactics, you see? So now what I'm gonna make again is Downy. I'm waiting for my sister to come so that we can take this off from here. So there is this extra Remnants. Can we call remnants or remaining? You see the foam which is coming out of this. I can use it to wash the clothes. Yes. You do like this while rinsing out. You're creating something. You're creating a soap, but this is for your homemade. You can wash blankets, the carpets, the curtains, the clothes, your floor, the water. Usually I put it aside. It's an added extra added advantage. It's a plus, it's a bonus. Also, we need to make jik. Jik should be 5 liters. Ah, see it bringing foam. Ah, baby girl. Ah. So I'm gonna use this to wash my clothes. Umepata 10 liter empty. Ni maji tu tunaweka. Kuna maji huko ama tuangalie gani? Ama tuangalie hii ya mtoni, hii ya kisima. Ile kuna chumvi. Nilikuwa nataka ya mvua. Ile kuna maji huko kweli.
Tuende na doni.
Eh. Ah, si ni hii, si ilikuwa ya mvua. Eh, leta. Shika weka hapo. Ama weka hiyo ndoo ya red. Ushike vizuri usinini. So now we are heading to Downy. Downy should be 10 liters, exactly 10 liters. And our Downy is going to be pink. So maybe I use this bucket, which is pink. Make sure no adding extra water. If you want, just make the product. After it is ready, you put it back, you put in the exact jerrycan or container. After that, the only thing you'll do when you're rinsing the stuff, the equipment you use to make, and you'll be good to go. You'll be good to go. You'll be good to go. You'll be having an added advantage. So sasa ni hiyo nini? Baby girl, baby girl. Happy? So now tutaweka huku hii ndo. Hii ni exactly 10 liters. Ama
Ah, ndio
oh, leta hiyo sasa tupime maji. Kwanza shika hapa. Shika hapa tusongeshe hiyo huku. Mama, mama. Sawa. Sawa, enda ona mtoto kwanza alafu nakuja. Let me wash out this, guys. Our little one is crying. I don't know why. Let me wash out the jerrycan. Anakaa maziwa lala. Ananawa wapi saa hii? Ngojea kidogo. Ngojea kidogo, hizo masabuni ziko hapo utakuja. Unahitaji maji kutoka ile side, si hapa. Usiguze hizo vitu. Haya, ye, ye, ye. Usiguze hiyo, utaharibu mkono wako tafadhali. Sitaki uchomeke. Si kila kitu unapata mahali unaguza. Unasikia? Hiyo si yako. Mungu ambao uende uoshe nini, umekimbilia hizo vitu. Hujui ni nini kwako. Unafaa uoshe uso. Kuna maji hapa kweli ya kuosha uso? Shika, chukua kikombe, enda toa maji kwa nyumba. Ha? Ni sabuni. Ni sabuni. Enda chota maji kwa nyumba kwanza. Na si mtu unachukua handkerchief kwanza. Enda toa hiyo handkerchief kwanza. Unakaa vibaya kabisa. Kwenye unalala kunafaa at least, basi kila siku kunaangaliwa.
Wapi mama?
Eh?
Sufuria yenye uliwekea maji.
Kwa kitchen.
Sawa. So we need now to make Downy. I'm trying to do the measurements. You have to do the accurate measurements for every component. Downy needs 10 liters water. So you have to be exact 10 liters. Don't add. Don't put extra. The problem I'm finding, what whosoever I'm teaching, they are just taking advantage of the information. When I do this tutorial, I do it with my heart, with the lessons I got to make the quality of the soap. Please don't make extra. You know, like this, the water is less, so I need to make it, to fill it to be 20 liters. Please, guys, get the information, get informed. The water should be exactly the measurements you are requested to do. Don't add your plus. Your plus is not needed. If you add your extra knowledge, you won't get the desired or preferred quality of the detergent. So I'm measuring just the exactly. Yes, that is 20 liters. So for my 20 liters, I'm going to take the bucket off here. Also, we have jik. Jik should be 5 liters. Tapata wapi kibuyu ya 5 liters? Nifanye measurements ya maji ya jik.
Yeah, hiyo ndio.
Jik 5 liters. So
Vibuyu zote zilienda kwa tari.
zikienda kwa nani?
Kwa tari.
Tarimu gani?
Huko kwa duka.
Kwa nini?
Kupimisha.
Mbona mama anafanyanga hivyo wapi?
Zilikuwa zimekula na zimetobolewa na nini?
Hapa mende.
Hiyo ingine. Muno.
Opanya. So now it is time for doing the soap. The soap in it. Oh, the water is what? Hot. So for the soap, it's a half a kg. Fine salt. So what is it? Shampoo. Also, we are making shampoo, guys. Our shampoo should be 10 liters. The softener was 10 liters. You have to be accurate. You have to be accurate. This is the color. The softener products. We have the salt, we have this, and we have this, you know. Yeah. So we need to be specific. So you start with the salt. Let me show you. Hiyo simu inahitaji moto. Kuna simu hapo imekufa. Yeah, you know these are flakes. They're like cornflakes. These are flakes. They need hot water. Sasa nani atakuwa ananikorogea? Hii inarushwa kwa nini?
Mtu kikaa huko anakuona.
Nikorogea. Osha, osha mkono.
Nizamisha hiyo.
Hii flakes ndio nilikuwa nataka uone. And then sasa ongeza maji ya soap. Sasa hizo vizuri umeona hiyo quantity. Hiyo nimeuzauza and then plus hii yenye ni hii iko hapa. Maji ongeza mingi. Sasa maji mingi sasa ni kila kitu ni quality. And also, I need to say, ajua watoto wako hivyo kweli. Si kweli. So I need to understand. I need also 5 liters ya kuweka hii. Tutapima na hiyo 10 liters nusu ama hii kitu iko hapa 5 liters. So everything you have to be accurate, accurate, very accurate.
Let no one tell you otherwise, guys. So the flakes, these are like cornflakes. Hmm? Things which are like cornflakes. I have an appointment somewhere. Sijui kama nimeweka simu kwa moto. Kama nimeweka nini nikasahau.
Hmm?
Huyo mshosho. Ni saa 2 na 47. Hey, Adam Kim, how are you? We are making some cornflakes. So, I'm making this. I'm making Downy. This is flakes. These are flakes. Some stuff we call them flakes. Hmm? Hapo washa chenye unaosha umalize mama. So, we make this with this product. The water should be hot. And the water should be hot. We need to rinse out. Wewe wacha kujipanguza hii nini? Ah ah, handkerchief iko. Ukishamaliza kuosha nini unapanguza na nini? Keko baiko. Sasa si ni kama unajichafua. Ah. And we have this. This is like the perfume. This is the perfume. It should be the last thing. And we're going to put it all. And this is the color. So the water should be hot for the flakes to dissolve. It has to dissolve, guys. Kra, unafanya? Rudisha kikombe kumeshang'ara. Kuja unikorogee. Wachana kucheza na maji. Unapenda kucheza na maji sana. Rudisha kikombe huko. Ah, weka huko. Wacha kusori sana na maji. Yaani kama I think yako. Huko kwa besheni. Kuja unikorogee hapo. Na uache kucheza na maji. Na ndio maana kuna hizo maalaji haziishi. Ona sasa venye unachezea maji. Njoo ukoroge huko. Usiingishe mkono yako mahali popote utachomeka. Fanya hivi. Hii ni moto, shika. Shika na mkono. Ndio, koroga. Mkono moja juu, ingine chini. Juu unapenda unataka kufanya sasa tukufanya nini? Na hakuna kitu ya kuguza. Usiingishe mkono, usiguze. Hiyo ni moto. Fire. Kama unafikiria ni mchezo, usiguze.
Kabisa. Iko maji kazi yake.
Wewe koroga, wacha kuongea, koroga, koroga, wacha mambo mingi.
Sawa.
Yeah.
Nikichoka nitaacha nani wewe ukuje ukoroge.
Usibonge sana, sawa?
Ha? Ha?
Unakoroga, kila koroga.
Sasa
Mbona msiangushe hizi mboga jamani na nyama?
Sisi.
Koroga, koroga. Morning, mambo. Mambo siku. Uko? Uko? Nashukuru Mungu.
Nimeambiwa walikuwa wananitafuta. Wewe. Sima.
Naam.
Aliniambia sasa nataka kufanya biashara.
Oh, ni juu leo ndio umepatikana. Tuliongea. Akapotea, alikuwa amesema kesho sasa nitafuta siku hii na kesho niletee.
Mimi nilimwambia leo asubuhi.
Kalamu nikupatie quotation.
Ndio uanze kuwa
Nori.
Uandike biashara. Koroga mama. Tunatengeneza sabuni. Sabuni jik na hizi perfume zingine. Guys, nimeweka hii badala ya kuweka chini. Sawa, jamani, Mungu ni wa
Ijai kata.
Mungu ni wa Koroga mama.
Oh, ende na usome.
Sawa.
Yeah. Koroga kabisa.
Na Jeni anasumbua, Jeni ni msumbufu sana. Shika hapo. Hebu andika hapo. Unaandika ya choo and then ya huko si ni simiti niliambiwa moja and then kuna hiyo hapo nitengeneze kama kamtaro hivi kama O ya kuzunguka hapo round and then kalaini. But kumbuka nyumba inaenda kukaa hii side, so we have to do another maybe plan inaenda kwenda hii side ama
Nikupeleka maji.
Kwanza ile kitu inafaa ni material tu.
material
Wakati ya kufanya hiyo utabaki muda.
material simiti sasa inatakikana ya stima ni simiti na mchanga. Mchanga ni hapo round. Koroga mama, koroga, koroga.
Mpaka mwenye
Now again, for the meantime, yeah, good job. The flakes, guys, bado the flakes takes a little bit longer.
Ishaisha. Wacha tutengeneze wewe.
Sasa nikikwambia ufanye unashinda ukizubaa. Mimi sitaki mtu anazubaa. Nataka mtu ananisaidia na ananisaidia kwa serious. Sawa? Mchezo kando. Enda tafuta handkerchief kwanza ukuje. I'm still also boiling a little bit of the water.
Sahi sahi.
Hey, simu zangu zimeisha moto. Na power bank hapa haiwezi kahold.
Ya.
Yeah, we have already 5%, guys. I want to pay your power bank. I don't know where to put my power bank so that you guys can be seeing that. The struggle is real. Nini? Na mtu anatoa makamasi mara moja. Toa hiyo makamasi uje nini? The way you are talking. Hata kitu unakuja hivi, unafanya hivi. Hebu toa. Toa makamasi. Toa, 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 toa. Toka utoe ni sauti. Well, guys, the struggle is real. Ukuje kunisaidia kama uko busy, uko serious. Sitaki mtu ananisaidia kama ako serious. Okay, thank you. So I'm gonna put my power bank. Oh Jesus, I'm telling you, the struggle is real, guys. Thank you. My phone was almost running off. So I'm fighting for the flakes. If the flakes dissolve, they need hot water. I'm gonna add extra hot water. And then we add water. Peleka iko ndani. Peleka ndani. Then we add the color. In fact, it looks very bad. I don't like this thing. So that is it for the dough. Mbona hawakunipea jelly yake? I don't see the jelly.
Ile mtware na
The flakes, for the flakes, I'm looking for hot water to finish it.
Ishakuwa. Ishakuwa.
Oh, the water is coming.
Sasa mimi na wewe unakoroga na hii mti kubwa. Mimi nikoroge na mti ndogo. Sawa.
Ama lala chini. Ama lala chini.
Achana na hiyo mti. Hiyo mti iko na sabuni. Unaona? Si sabuni inafaa kugusa. So guys, I add extra to make it 10 liters. Now this is hot.
Quick, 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 quick.
Maji niko kusema. Viatu umevaa vibaya. Vaa viatu vizuri. So you see that that is done. Now next is it will dissolve itself because we had put hot water. Kifuniko iko wapi? Tufunike. Toka mama, toka. Nyamaza, nyamaza mama, nyamaza. Niko kwa simu. Uende mbali kama unataka kuimba. Ushamaliza? Nifunikie mpewe mtoto kitabu. So this one I cover it up. I put it somewhere, guys.
Tunataka kuonyesha kwanza. Hizi mawe, hii choo naona inakula 250 pieces.
Oh, sasa si hiyo 150 ilikuwa tumepangia.
150 Ni choo tu tunajenga peke yake, lakini tukikatanisha hapa inakula 250.
Nilikuwa choo pekee.
Hiyo ni 5500. Na hujaweka transport. So nilikuwa naona ukileta pieces 500 na hii 122 inakuja 11,000. Na ulipe transport ya around 6000. Inaweza kuja 6 ama 7. Ndio itakuwa chini. Juu ukiitisha
Iongeze kuja hapa tusikie tuone vile inaenda ikifika alafu.
Tuseme 7000. Sasa hiyo ndio itakuwa cheap. Ukiitisha hii 500, hii 250. Hata transport utalipishwa hii pesa ya kuendea itakuwa hasara zaidi yako. So ile itishe 500 itakuwa cheap.
Ikuwe 500 ikuje kwa
Eh, ikibaki zitafanya kazi ingine. Inakuja 18,000.
Hiyo ni ya choo. Sasa andika ya huko.
Na huku simiti nimeweka hapa moja tu ya kutoka ya kuia tu hapa. Ni nusu sana. Nimeweka 500. Hiyo imetengenezwa huko, hiyo moja
Moja huko. Okay. So the calculation is this four. Okay, thank you. Acha nishughulike and
Wacha nikuandikie namba yangu hapa.
I'll let you know. Yeah. So now, guys, we are doing now the soap also, the shampoo. The shampoo, we need 20 liters of water. Apart from the 20 liters, we need also to make 5 liters of jik. And the jik we are making, we are not going to touch it right away. Just water and heat it. So we do the jik, it's a little bit faster. While we waiting for Dawa. Okay, peleka kwa nyumba mama. Peleka kwa nyumba sahi sahi. Thank you. See this? Hii ni kikombe moja. Enda pima hii, nani ameweka? Na mbona huwa anafanyanga hivyo kumaanisha hataki? Kumaanisha hataki.
Hakuna ng'ombe ikiwa
Nenda uweke ile kikombe ya pink, ile kikombe uone. Inafika one cup. So I'm gonna add the water. That is it. For jik. Just 5 liters.
Unaona?
Eh, hata itoshi.
Imefika hapo.
Piga picha. Piga picha. Ndani upime. Unajua huku kwa sababu bado inahesabiwa. So you have to check. Should be exact 5 liters. That is it. So this jik we look for a kibuyu tutatoa wapi tuweke hii jik? Hii hainanga story mingi. For jik it doesn't have too much to do. Smash the like button guys, please. So next we do the shampoo. I need 20 liters of water. Let me bring 20 liters of water.
Hapa.
So the water should be exactly 20 liters. My jik is here. I'll stir it and then we put it somewhere. Exactly 20 liters like that. Besha nyingine yenye tutatengenezea na besheni vitu zimeendaenda. I wanna see if this one can serve a purpose. This one, I wanna check. Yeah. The basin looks exactly because you're making shampoo. Yeah, then we put it here. But you know, also it forms that we call. Ama tuweke hiyo besheni ya mtoto. So we need 20 liters exactly. Yeah. And then we have Harpic. Harpic, it should be 5 liters. Yeah. We need to do Harpic again. Masaa inaenda, we. Ni yangu.
We do the jik here. I'll put the jik in this jerrycan so that we can mix items. The jik has no much work. The only thing you need to do, alafu unachukua marker pen uandike hapa ni jik iko hapa ndani.
Nipe sukari.
Hmm?
Nipe sukari.
Nikubai. Askari hiyo iko, si niliwaambia mnachukua mchukue nusu, kila kitu nusu, nusu ya nyumba, nusu ya kuuza. Hivyo ndio nilifanyanga.
Mama hajaweka. Kama hajaweka nifanye aje? Kuna buy for now.
Mimi sina pesa. So ilikuwa itolewe venye nilileta nikasema hivyo. Kila kitu ilikuwa kama ni 25, 15, 15, 10 hivyo. That is what supposed to be done. Hiyo siku na nilimwambia, shika hii peleka hapo mwino kwanza. So that hata ile ndio nikwambia tena kusema ati kuku usitolee mchele. Usiwahi because hesabu itapungua. Usiwahi kama ni kuku tafutiwa chakula yake ikae. Chukua ipeleka mwino utaandika ni vipi. Toa kama toa yenye toa 1 kg, si unatoa kama 1 kg alafu watakuja kunini? Quality exact quality.
Niandike alafu niandike.
Hata si unatoa uweke nini kando, so mama anafaa kuja kutoa 10 kg ikuwe kando. Alafu hiyo 15 kg ni ya kuuza hivyo. Hey. Ho, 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 ho. So now after that, guys, I wanna take again another turn, and then I wanna come up again. Now we are having a shampoo. We're gonna make a shampoo. Let's take a break and then we come back. Thank you.